Lengo la haya mashindano ni kutafuta, pamoja na kuendeleza michezo na hasa mchezo wa golf, tunatafuta washindi wanne kwenye kila nchi ambao watakwenda kufanya fainali ya mchezo wa golf ambayo itafanyika Nairobi, Kenya mwezi Disemba. Kwa hiyo hapa leo hii tumezindua rasmi mashindano haya kwa hapa Lugalo Golf Club, na kama mlivyoona tukio nililofanya sasa hivi ni kufanya hiyo tunasema tee off, na watu wanaendelea kushindana katika kupata sasa hao washindi wanne tutakao wapeleka kule. Lengo kubwa la KCB ni kusapoti michezo, na tumekuwa tukisapoti michezo mingi. Tumekuwa kwenye soka, tumekuwa kwenye marathon, sasa hivi tumeingia kwenye golf, na kama mtakavyoona baadaye kuna golf ya watoto, tunakuza vipaji vya watoto.
Kama unavyojua, Lugalo ni sehemu ambapo tunaandaa watoto kucheza golf, na kama unavyojua golf bado haijajulikana sana Tanzania. Kwa hiyo Lugalo tunajitahidi sana kuhakikisha kwamba tunaandaa timu ya siku zijazo ambao ni watoto. Kwa hiyo niseme kwamba ni program nzuri sana ambayo inaandaa timu zetu za gofu za kesho, na niwapongeze watoto ambao wamefanya vizuri sana leo, ambao wamekabidhiwa zawadi. Lakini vile vile katika mashindano haya tunasema mwisho wa yote hakuna mshindi, kwa sababu aliye ambaye hajafanya vizuri atafanya vizuri kesho, na ambaye amefanya vizuri leo atafanya vizuri zaidi kesho. Kwa hiyo ninawapongeza watoto wote, lakini zaidi ya yote ninawapongeza wazazi, kwa sababu bila wazazi watoto hawa wangeweza wasifike hapa, labda wazazi wangekuwa wanawazuia.
Kwa majina naitwa Amani Edward Mayunga, mchezaji wa gofa Lugalo. Leo tumefurahishwa sana mashindano ya hapa kwa kuwa kuna changamoto zipo, lakini tumefurahishwa na kingine, kampuni kama hii imekuja kutuwezesha kwamba inatuonyesha kwamba kuna viwango, kuna watoto wanaweza na vijana, maana sisi ndio future baadaye ya maisha, ndio tegemezi la taifa la kesho. Kwa hiyo naomba makampuni mengine yaweze kuja yakusaidie.
Kwa majina naitwa Ali Saidi Kayombo, team captain wa Lugalo Golf Club Juniors. Kwa mashindano haya tunashukuru tumepata fursa ya kushiriki sisi kama majunia. Tupo wengi, tunamshukuru Mungu, wenye umri tofauti tofauti na kila mtu ana kipaji na ana malengo na mchezo huu. Vizuri sana kwa sababu gofu inakuza vipaji, discipline na mambo mengine ambayo ni mazuri katika ambayo yanafaa katika jamii. Mtoto akija kucheza golf anafundishwa discipline, anafundishwa ni kuwa na nidhamu nzuri. So kipaji ama uchezaji mzuri wa mtoto unatokana na discipline. Hakuna mtu ambaye hana malengo mazuri, kila mtu ana malengo. Ninajiona mchezaji mkubwa baadaye wa klabu hii ninayotegemewa kama captain.